Yes bana, wakali wote tunakutana kupitia tano za nguvu, na leo tumestep in mitambo anapatikana RASCO SEMBO. Hii hapa inaitwa Njaro Media, wakali wa update. Hapa tupo na RASCO SEMBO. Inakuwaje mwanangu?
Yeah, kama kawa.
Tano za nguvu. E bana, kwenye tano za nguvu leo nina maswali matano fulani hivi ya kibabe, lakini pia nahitaji unijibu kibabe. YOUNG LUNYA ameachia diss track na tunaona machali kibao sasa wanamjibu YOUNG LUNYA. YOUNG LUNYA mwenyewe anasema kwamba nimetengeneza ili niwalete new generation kupitia wakinidisi. Kutokana na msemo huu hapa, unazungumziaje wa YOUNG LUNYA kwamba anatengeneza ngoma ili mumjibu awape kiki?
Kwanza YOUNG LUNYA bado hajafika level au ule uwezo wa kusema yeye ana uwezo wa kuwaleta new generation, bado haja deserve, ila tunaheshimu sehemu alipo na anaendelea kufanya vizuri, lakini bado hana hiyo power ya kusema yeye anawaleta new generation, kwa sababu yeye mwenyewe pia ni new generation ambaye bado hajaanza kufanya vizuri kama inavyotakiwa, au sio? Labda ungeniambia YOUNGKILLER.
Sodoki.
Ungeniambia YOUNGKILLER hapo kidogo tungeendana sawa, lakini YOUNG LUNYA kaka hapana, kwa sababu Lunya ni rapper mzuri, ni rapper ambaye unaona kabisa yeye mwenyewe hajajipata bado anajitafuta. Kwa hiyo tusiseme hivyo, marapa wengi wapo mtaani wanapambana, na mpaka sasa hivi hatuna A-list ya msanii kusema kwamba huyu ni namba moja. Lunya mwenyewe bado yuko hapa. Kwa hiyo marapa wote tuko hapa. Yaani hii asikudanganye mtu. Tunachotofautiana ni kwamba yeye labda atakuwa analala gorofani, kuna wana wanalala chini. Kinachotofautiana ni kwamba labda yeye nguo zake haendi kuchukua Kariakoo, anachukua kwa wanae labda Kinondoni au Masaki au wapi, lakini mambo ni yale yale. So huo ndo utofauti. Lakini kusema kwamba anachana anafanyaje, kuna madogo anachana mtaani kaka, noma. Lakini kusema kwamba eti mimi si ndo nawafanya new generation na inspire, hapana kaka.
Okay sawa bana, ili ni la kwanza kwenye zile tano za nguvu. La pili ili hapa mwanangu. Juzi kati nilikuwa napiga story na Yuzo Mwamba. So alizungumza mambo mengi, lakini moja kubwa ambalo alinichana hapa nikasema nikikutana na RASCO SEMBO na mdondoshia kwamba RASCO SEMBO mwanangu ni mtu ambaye analelewa na mimama. Kuna ukweli kuhusiana na jambo hili hapa?
Yuzo nani bwana?
Yuzo Mwamba mkali ambaye alimjibu YOUNG LUNYA kupitia diss yake.
Sija.
Mshindi wa BSS.
Ah, mshindi wa BSS hapo namkumbuka. Diss track yenyewe sijaisikia hiyo. Mimi ujue nashukuru kwa sababu naona marapa wengi wanaendelea kutoa madude, lakini nashukuru kuona marapa wengi pia wananidisi. Nafikiri kama sikosei nishapita naye, nishamuona mwana wa BSS. Jina kidogo ndo nililisahau, lakini ni mtu ambaye sijaona kile ambacho anakifanya zaidi. Yaani kwanza sijafuatilia hata vitu vyake, pia hata hiyo diss track yake sijaisikiliza. Kwa hiyo nafikiri nikitoka hapa sasa itabidi nikasikilize ili kesho na kesho kutwa ukija kuniuliza niwe na majibu sahihi, au sio? Lakini kikubwa tuendelee kufanya.
Okay sawa, hili ni la pili hapa, la tatu hili hapa mwanangu. Sasa hivi wanasema kwamba tumetoka kwenye misingi. Yaani rap ya zamani ilikuwa inazungumzia zile hustling za watu fulani hivi ambao wanapambana katika life. Sasa hivi tunaingia kwenye mambo ya mabifu. Yaani tunamsikilizia mshikaji ya anzisha afu tumalize. Ni kweli tumetoka kwenye misingi ama ni wachache tu wanatoka kwenye misingi ili kuonekana marapa wote Bongo wametoka kwenye misingi?
Kwanza ukiangalia wote wanaodisiana au wanaotoa nje ya misingi au nini, kwanza unaona watoto watoto tu, yani ni madogo madogo. Hata ukiingia mitandaoni wanaojibishana huko ni madogo madogo. Sijaona kama kuna brother mmoja kajibu, kwa sababu anaona acha hii ligi ya watoto. Umeona bwana? Ndio mimi umeniona niko ninajibu chochote?
Sijakuona, watu wanasikilizia kwa upande wako wanasema mmemshindwa kwa sababu jamaa alitaka mumjibu pia.
Wasisikilizie kuhusu mimi kwamba nitakuja kujibu. Mimi sijibu kwa sababu sioni kitu cha kujibu. Sio, unanielewa? Wanaojibiana ni hawa watoto tu, wanabishana bishana, wanakaa, wanarekodiana, wanafanyeje? Sasa kweli ile ni na mistari gani kufanya Rasco? Nikaingia nikapoteza muda nikapiga hata kwanza hata producer wangu nikimpigia simu nikamwambia nataka tufanye 1 2 3, ataniona mieusho. Kwa sababu sioni kama kuna kitu chochote ambacho unaweza ukajibu. Khaligraph alivyotoa dude lake lile ndo tuliona yes, hapa mimi naweza nikaongea kitu. Lakini hivi vitu vingine mtu viache kwanza, mtu viache watoto watoto wenyewe wabishane, au sisi mabrother tunakuja kufanya kitu.
Bana, mkwaju wa nne huu hapa.
Young Lunya kwenye moja ngoma yake anasema namba 1 yeye, namba 2 yeye, namba 3 yeye, alafu hizo namba nyingine ataangalia mpanani. Namba 1 nani? Kwa
Kizazi gani? Kwa kizazi hiki au
kizazi hichi hapa ambacho kinasumbua sana kupitia mitandao ya kijamii?
Kizazi hiki kaka, hakuna anayekimbiza. Yaani kizazi hiki hata mimi mwenyewe sikimbizi. Yaani wote tuko hapa. Umeona bana? Lakini nawaambia wanipe miezi mitatu minne wataona moto, lakini kwa sasa hivi hakuna ambaye anakimbiza. Wote tuko hapa, tuko level one level yani.
Okay, sasa mkwaju ambao upo mtandaoni sasa hivi kwa upande wako ni Impossible. So tuizungumzie Impossible kwa watu ambao wanafuatilia sasa hivi hapa.
Kwanza kabisa naweza nikasema kwamba mtu unampigia hesabu shule alikimbia hisabati, au sio? Ina maana kubwa sana kwamba kile tunachokifanya tunaamini ndio kitu ambacho kitatufanikishia ndoto zetu, kumbe sivyo. Tunakuja kufanikiwa kwa kitu kingine kabisa. Kuna mtu labda alitamani kuwa polisi, lakini leo hii unamkuta ni bodaboda labda. Umeona bana. Unaweza kukuta mtu labda alitamani kuwa msanii, lakini kutokana na harakati zikawa ngumu, sasa hivi anapiga mission zingine, au sio? Kwa hiyo maana ya impossible ni kwamba usikate tamaa, amini kile unachokiamini. Umeona bana, watu wengi wamekuwa ni waoga sasa hivi, marapa wengi wamekuwa ni waoga, lakini ukiachana mambo ya kuwa rapa na nini, mambo ya usanii, mtaani kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea, ushirikina, lakini pia ukiachana na hivyo kukatishana tamaa, umeona, kutelekeza wanawake, unawapiga mimba, unawakataa. Kwa hiyo sasa wimbo wa Impossible unakufanya unajitambua kama kijana wa Kitanzania ambaye unaamini kile unachofanya. Wimbo wa Impossible utakufanya ujijue unahitaji kufanya nini, kujitambua, lakini pia kuangalia njia yako ambayo iko sahihi, ambayo unahitaji iwe, kwa sababu wimbo wa Impossible umezungumzia maisha yetu halisi kaka, ambayo.
Yes bana, nyimbo ya Impossible inazungumzia yale maisha halisi ambayo tunapitia kama vijana. Mimi naitwa Jackson Jambele, tano za nguvu tumemaliza na Rasco Sembo hapa. Tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii tukupe zile zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Yo, mimi naitwa Jackson Jambele Bizman.